Mwambie unaelewa hapo. Mwambie kuna kitu nakipata. Mwambie kuna kitu nakipata. Unataka ubarikiwe? Fuata maelekezo anayokupa leo. Fuata maelekezo. Ukitaka ubadilishe nyakati mbaya ulizonazo wewe leo unazopitia, ambazo ulizitengeneza mwenyewe, ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Yusufu alikuwa gerezani. Kitu gani kilichomfanya Yusufu huyu atoke gerezani? Ni kwa sababu alimpendeza Bwana na Bwana alikuwa pamoja naye. Na Yusufu saa ilipofika, nyakati za kuishi gerezani zilikwisha, akaishi ikulu. Kuna mahali ambapo unaishi leo, kwenye chumba kimoja, kwenye nyumba ya kupanga, unaweza ukazibadilisha nyakati ulizonazo ngumu unazopitia wewe mwenyewe kwa maisha yako unayoishi. Na kwenye kitendo cha kubadilisha nyakati, hapo hakuhitaji kutabiriwa, hapo hapahitaji mafuta ya upako, hapo hapahitaji maji ya upako, hapo hapahitaji apple ama tunda la upako, hapahitaji hapo. Hapo panahitaji uishi maisha matakatifu ya kumpendeza Bwana ili nyakati zako njema zije. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Kuna vitu unavipata kidogo, si ndio? Sawa sawa. Sasa nyakati nyingine, nyakati mbaya zilizosababishwa na shetani.